Yo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV, na hii leo nataka tuweze kujitosa katika kombe la dunia kama kawaida, na tuangazie ratiba. Ni kwamba saa 7 kutakuwa na Morocco dhidi ya Croatia, alafu saa 10 kutakuwa na Ujerumani dhidi ya Japan, saa 1 usiku kutakuwa na Uhispania ukipenda Spain dhidi ya Costa Rica, alafu saa 4 usiku itakuwa ni zamu ya Ubelgiji dhidi ya Canada. Hiyo ndio ratiba ya hii leo, lakini nataka tuweze kujikita katika hiyo mechi ya Japan dhidi ya Ujerumani. Ni mechi ambayo itakuwa inagaragazwa katika uwanja ambao unajulikana kama Khalifa International Stadium ulio katika jiji la Doha, jiji kuu katika taifa hilo la Qatar. Na tumulike sana sana vikosi vya pande zote mbili. Kumbuka kocha wa Japan anajulikana kama Hajime Moriyasu na mwenzake Ujerumani anajulikana kama Hansi Flick ambaye alichukua mikoba yake mtangulizi wake ambaye ni Joachim Löw. Namkumbuka Joachim Löw enzi zake? Yes, kwa hiyo huyo ndo jamaa aliweza kuchukua mikoba. Lakini napenda sana kuweza kumulika vikosi tuweze kujua majeraha yako namna gani. Nafikiri kikubwa zaidi upande wa Ujerumani ni pigo la kuweza kumkosa mchezaji ambaye anajulikana kama Marco Reus ambaye aliweza kupata jeraha baya sana ambalo liliweza kumweka nje ya kombe la dunia, na vile vile pia alikosa kwenye Euro 2016 na Euro 2020 pamoja na taji la mwaka 2014 ambalo kwamba waliweza kuibuka mabingwa. Hata hivyo Ujerumani wanatarajia kuweza kuwa na kikosi ngangari kabisa katika mechi yao ya kwanza, wakiwakaribisha Leroy Sane na Niklas Füllkrug ambao walikuwa, mmoja alikuwa ameugua na mwingine pia alikuwa na jeraha la goti, lakini Thomas Muller na Antonio Rudiger vile vile pia waliweza kuonekana wamerejea kikamilifu mazoezini wikendi jana, kumaanisha kwamba kwa katika hali ambayo kwamba ni shwari. Hata hivyo kurejea kwa Thomas Muller baada ya kipindi kirefu kuwa nje kwenye timu hiyo ni jambo ambalo kwamba litakuwa ni wapiga jeki pakubwa kuelekea kwenye mchezo huo na Japan. Muller amefunga magoli 10 na kupeana assist 6 kwenye mechi 16 za World Cup akiichezea Ujerumani, na vile vile fahamu ya kwamba anaiwajibikia Bayern Munich. Anatarajia kwamba huenda wataanza na ushindi. Tuangazie Japan, kuna Kaoru Mitoma na Wataru Endo ambao wameweza kupona majeraha ambayo kwamba walikuwa wameyapata. Mmoja alikuwa mgonjwa, mwingine alikuwa na jeraha, kwa hiyo huenda wakapatikana katika huo mchezo. Alafu kuna midfielder wa Sporting Lisbon kule Ureno anajulikana kama Hidemasa Morita ambaye kwamba alikuwa na calf problem ama calf problem ukipenda, ambaye yuko katika hali shwari na huenda akaanza. Alafu kuna right back wa Arsenal Takehiro Tomiyasu ambaye alipumzishwa kwenye mechi dhidi ya Canada ama Canada kufuatia jeraha la msuli, lakini sasa hivi katika hali shwari na huenda akaweza kuanza. Alafu kuna Maya Yoshida ambaye kwamba amecheza mechi nyingi, nafikiri 122 kwenye hiyo timu, vile vile pia huenda akaweza kuspearhead upande wa safu ya defense. Katika safu ya mashambulizi kuna anajulikana kama Takuma Asano. Takuma Asano ni jamaa ambaye kwamba ni moto wa kuotea mbali huyo, mzuri sana, ambaye huenda pia naye akaweza kuongoza safu ya mashambulizi. So huwa nikimaliza napenda sana kuweza angalau kukupatia probable lineup ya pande zote mbili. Upande wa Ujerumani anatarajiwa kuweza kuanza goalkeeper Manuel Neuer, Kehrer, kuna Sule, Rudiger, Raum, Kimmich, Gündoğan, Hofmann, Musiala na Gnabry na Muller. Japan wanatarajiwa kuweza kuanza Gonda, Sakai, Tomiyasu, Yoshida, Nagatomo, Morita, Endo, Kamada, Ito, Asano na Minamino. Kwa hivyo hivyo ndivyo vile vikosi ambavyo ni probable, yani havija kufahamia kwamba ndivyo hivyo ambavyo vitakuwa vinaanza, manake siri iko mikononi mwa Hajime Moriyasu ambaye ni mwalimu kwa maana ya kocha wa Japan, na vile vile pia mwenzake ambaye ni Hans Flick upande wa Ujerumani. So kwa faida ya uwekezaji, wale ambao kwamba wanaekelea beti yao, nikicheki naona roho ananena Germany. Patia Germany kichwa, lakini pia piga tathmini yako. Ndio kieka pia ukiekelea, najua kwamba unawekelea kitu ambayo ni sure bet. Yes, ndivyo ilivyo na ndiyo content ya sasa hivi. Baadaye tutakuwa tunachambua kundi lingine tujue mambo yanakuwa namna gani. Thank you so much kwa kusikiliza. Mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka. Aise, endelea kuganda hapa ndani ya Beki TV kwa updates moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Make sure una subscribe na unabonyeza alama ya kengele.